Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco ametaja idadi ya wachezaji 23 watakaounda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ajili ya mechi mbili za kufuzu kombe la dunia ambazo watacheza dhidi ya Kongo pamoja na Niger. Kocha Morocco amejumuisha baadhi ya nyota ambao hawakuwemo kwenye kikosi hicho akiwemo Edmund John, mshambuliaji mpya kutoka klabu ya soka ya Young Africa aliyesainiwa kutoka Singida Black Stars. Sasa wakati akitaja kikosi hicho, Hemedi Suleiman Morocco ameorodhesha wachezaji wafuatao ambao watakwenda kuunda timu hiyo kwa ajili ya mechi hizo mbili za mwezi Septemba.
Na nafikiri tutasafiri kwenye tarehe 3 kuelekea Congo and then kuja kumalizia mechi yetu ya pili na Niger katika uwanja wa Amani Zanzibar. Yakub Suleiman, JKT Tanzania, Hussein Masalanga, Singida Big Star, Anthony Remi, Azam Under 20, Shomari Kapombe, Simba Sports Club, Lusajo Mwaikenda, Azam FC, Wilson Nagu, JKT Tanzania, Mohamed Hussein, Young African, Pascal Msindo, Azam FC, Ibrahim Abdalla, Young African, Dickson Job, Young African, Yusuf Kagoma, Simba Sports Club, Novatius Dismas, Göztepe FC, Turuki, Yahya Zaidi, Azam FC, Edmund John, Young African, Charles M'Mombwa, Floriana FC, Malta, Mudathir Yahya, Young African, Clement Mzize, Young African, Mbwana Samatta, BFSC Faransa, Abdul Hamis Sop, Azam FC, Faisal Salum, Azam FC, Simon Msuva, Al-Talaba SC Iraq, Idi Suleiman Nado, Azam FC na Suleiman Mwalimu, Simba Sports Club. Fikiri hao ndio wachezaji 23 ambao wataingia kambini kesho kutwa siku ya Jumanne tarehe 2 kwa ajili ya hizo mechi mbili za Qualify World Cup.
Lakini pia mbali na hilo, Hemedi Suleiman Morocco amewalaumu Watanzania kwa kukosa uzalendo na timu yao ya taifa, akiwataka kuwa wazalendo, huku pia akitaja kundi la waandishi wa habari kuwa linapaswa kuwa mfano kwa kuwa wazalendo kwa timu yao ya taifa, lakini pia akisema kwamba wao wakiwasema ama kuwashauri na kuwakosoa watachukulia kama sehemu ya kwenda kujirekebisha na kuboresha zaidi, akisifia baadhi ya mataifa ambayo yana uungwaji mkono mkubwa kwa timu zao za taifa. Morocco pia amesema sababu ya kujumuisha baadhi ya nyota wapya kwenye kikosi hicho ni kuendelea kuboresha na kutengeneza kikosi cha baadaye, lakini pia kuwaacha wengine ni kwa sababu wamo kwenye sehemu ya kuendelea kuboresha kikosi hicho. Mimi ni Mbushi Kwelasa, hii ni Travel TV. Una maoni yapi kuhusiana na kikosi hichi cha timu ya taifa? Tuandikie.